Eneo la Ol Moran, kaunti ya Laikipia, baada ya makazi ya familia 50 kuteketezwa kwa moto Jumamosi usiku hadi Jumapili asubuhi, huku mamia ya wakazi wakihama eneo hilo. Mnamo siku ya tano ya mashambulizi, majambazi waliojihami walivamia shamba la ekari 100 lijulikanalo kama Kisii Ndogo. Mrakibu wa eneo la Rift Valley George Natembeya amewahimiza wale ambao jamaa wao wametoweka kupiga ripoti kwa polisi, huku operesheni ikifanywa kuwasaka wahusika wa uvamizi huo. Purity Museo anaripoti kamili.
Nyumba zimeteketezwa, watu kujeruhiwa kwenye moto ambao wakazi wa mtaa wa Kisii Ndogo wanadai uliwashwa makusudi na majambazi waliojihami.
Tumeamkia hapa Kisii Ndogo kuni upande ya Ol Moran ambao ni iko katika hii ward ambao nilichaguliwa, na tumesikitika sana kwa sababu usiku wa jana hao watu walikuwa wamekuja mchana kuamkia leo na wakaambia wakaaji wa hapa wahame bila kujua labda ilikuwa vitisho, sababu hao watu wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. Baadaye walikuja wakatuma vijana wao wa umri wa makamu na wamechoma nyumba karibu ya zaidi ya 50.
Kisa hiki kikichangia wasiwasi unaozidi kuongezeka katika eneo hilo kwa ajili ya utovu wa usalama ambao umelazimu mamia ya watu kutoroka makazi yao.
Tulianza kama ni vitisho, lakini tukaona kama ni mchezo tu. Tukaanza kuassume, lakini kuamkia jana ndio tuliona sasa bila hao watu wali mulisikia kando kando waliuawa. Sasa tukaona kama hiyo itaisha kwa vile serikali tulikuja tukaongelea huko Ol Moran tukaona iko sawa.
Mimi kwangu kitu nilikuwa nazo ni marawe iliungulia ndani ya nyumba, marawe gunia 2 pamoja na mahindi gunia 3. Hiyo ndio kitu mimi naonanga, hiyo ndio niko na hasara, na nguo sikaisha na basikiri. Hiyo ndio hasara nimepata.
Na hiyo watu wanatuchomea, tunaona ni majirani tu, tunakaa na hapa miaka mingi, hiyo miaka yote, lakini kwa mwezi hii ndio wanaanza vitisho, wanaendelea vitisho, wanaendelea vitisho, hata tunaona ni majirani.
Mnamo Jumamosi, baraza la ushauri kwa serikali kuhusu usalama lilijadili hali ya usalama siku moja baada ya mrakibu wa eneo la Rift Valley George Natembeya kuwaongoza maafisa usalama wa eneo hilo kwenye mkutano na wakazi katika kituo cha Ol Moran. Hadi sasa watu wawili wamepoteza maisha yao huku mwanafunzi mmoja wa darasa la 8 akilazwa hospitalini akiwa na majeraha ya risasi. Wakazi wamesema wanaendelea kuishi kwa hofu huku wakiitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati kwa haraka.
Kuna mtu akunanisaidia, mnaona ile fesi nina fesi kwa nguvu, na mtu analeta ng'ombe kwa nguvu anaweka kwa shamba yangu. Naomba serikali itusaidie.
Purity Museo, Darubini Wikendi.